Soma Biblia, neno takatifu la Mungu linakueleza na itakupa habari ya wana wa Asafu katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 35 kuanzia mstari wa 15. Utaona jinsi ambavyo Mungu alijidhihirisha kupitia sifa kwa zama zile za kale. Nyuma yangu hapo unapotizama ni kanisa la AIC Kalangalala Diocese ya Geita, ambapo kila mwisho wiki ya mwisho ya mwezi huwa wanafanya ibada kubwa sana ya kusifu na kuabudu. Kumbuka, Mungu anaishi katika sifa. Mungu anajibu kupitia maombi na kupitia sifa na kumsifu na kumwabudu, basi uwepo wake tunakutana nao katika mahali haya. Na mimi kama Boaz Silas kutoka Inland FM nimehudhuria hapa kuhakikisha kwamba nakuletea matangazo haya, lakini pia bila kusahau Josa the Big One kupitia MCC unatazama tukio zima. Tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo, endelea kufuatilia yanayoendelea. Mungu akubariki sana.
Ya, majina yangu naitwa Zakaria Jeremia, ninapatikana kanisa la AICT Kalangalala. Ninafanya huduma ya Mungu kwa upande wa uimbaji na mziki katika kanisa hili. Ninapenda kukaribisha sana katika ibada ya kusifu na kuabudu inayoendelea mahali hapa Kalangalala. Ni ibada ambayo inakuwa imebeba utukufu mkubwa sana wa Bwana. Unapata muda wa kuweza kuomba, unapata muda wa kuweza kumkaribia Mungu kwa njia yoyote ile. Ukipenda kumkaribia kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusifu, kwa njia ya kuabudu, Mungu anaonekana. Kwa hivyo ni ibada nzuri sana na imeanzishwa kwa kusudi lililo jema kabisa kwa ajili ya kuwaweka watu karibu na Mungu. Karibuni sana kwa nyakati zote, pata nafasi ya kuweza kumwomba Mungu kwa ibada hii. Bwana akubariki sana.
Kwa majina naitwa Mary Festo. Namshukuru Mungu kwa ibada ya kusifu na kuabudu. Mungu ameonekana katikati ya maisha ya watu wote.
Jina langu naitwa Henry James Nyagwaswa, ni miongoni mwa waumini wa AIC Kalangalala Choir. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo hii ya kusifu na kuabudu.
Sababu imekuwa ni ibada nzuri ya kumpendeza Mungu, ibada inayogusa maisha yetu binafsi, lakini pia ni ibada ambayo inatutia moyo sana, kwa sababu Mungu pia ameketi katikati ya sifa. Kwa hiyo tunapomwimbia yeye na kumsifu, kwa kweli yeye Mungu mwenyewe anajidhihirisha katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu kwa ibada hii, na wakati mwingine ibada kama hii zinapoendelea katika mkoa wetu wa Geita, kwa kweli ni vyema watu wote kushiriki kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu kwa njia ya uimbaji.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa siku njema ya leo ambayo imefanyika kuwa siku ya baraka sana. Kwetu kanisa la AIC Kalangalala tumekuwa na ibada ya kumsifu Mungu na kumwabudu ambayo ni kila mwezi tunafanya hivyo. Tunamshukuru Mungu, tumeanza mwaka mwingine, lakini pia tumeuanza mwaka kwa kishindo. Karibuni na ninyi wengine mwezi ujao wa pili, usipange kukosa, ni ibada yenye majibu ya maombi yako, na Bwana akubariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mesha Edward Simoni, ni mwimbaji wa AIC Geita Vijana Kwaya. Ninawapenda na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Simon Madata Makoe, mkuu wa idara ya vijana kanisa la AICT. Tupo hapa Geita, kanisa la AICT Kalangalala. Leo tulikuwa na ibada moja jana, ibada ya kusifu na kuabudu. Imekuwa baraka kubwa sana kwa sababu katikati ya ibada kuna shukrani, na umuhimu wa ibada hizi kwa kweli kama Kristo, ni ibada ambazo ni muhimu sana kwa Kristo, ibada ya kumsifu Mungu, ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kupitia kumsifu Mungu, Mungu huwa anashuka na anatenda mambo makubwa sana katikati ya maisha ya wanadamu. Tumeona watu mbalimbali wakifunguliwa kupitia kusifu na kuabudu pamoja na kumshukuru. Yapo mambo mengi makubwa na matendo makuu ya Mungu ambayo tumeyashuhudia hata kwa ibada ya leo. Watu wamepokea kwa namna za tofauti sana. Wapo waliofunguliwa, wapo waliopona, lakini pia tumeendelea kuhisi uwepo wa Mungu katikati ya maisha yetu, na tumevuka kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Tumeona Mungu ametuinua kwa viwango vingine zaidi katika huduma zetu za kiroho za kumtumikia yeye. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini pia niwakumbushe, upo umuhimu wa kila Mkristo kurudi kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, tafasiri yake ni kwamba unafungua nafasi tena Mungu akutendee mambo mengine makubwa zaidi, kwamba wewe bado ni muhitaji. Unapomshukuru unampa nafasi ya yeye kukutendea mambo mengine makubwa sana. Kwa hiyo ninawatia moyo watu, mkumbuke hata kama kwa jambo dogo ambalo Mungu amekutendea, ukumbuke kumshukuru Mungu, kwa sababu kupitia shukrani hizo Bwana atafungua mlango mwingine wa kukubariki na kukutendea mengine makubwa zaidi, tofauti na jinsi unavyofikiria. Asanteni sana.
Mimi ni Kaseha Wilson Mengi, muumini wa kanisa la AICT katika pastorate yetu ya Kalangalala. Jambo hili ambalo limeendelea kwa leo ni utaratibu wa kanisa letu kwamba kila mwisho wa mwezi, kwa maana ya wiki ya mwisho, Jumapili ya mwisho ya mwezi, huwa tunakuwa na hiyo ibada ya sifa. Ibada hii ya sifa inakusanya watu wa Kristo wote na hata wale ambao sio wa Kristo kwa ajili ya kuja kushiriki kumsifu Bwana na kumwabudu. Ibada imekuwa njema. Mimi tangu nifike hapa nimeona ikiendelea vizuri na watu wanabarikiwa. Inawaweka vijana wengi sehemu moja, lakini akina mama wengi sehemu moja na akina baba wengi sehemu moja kwa lengo moja tu la kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Jambo hili asubuhi limetanguliwa na ibada ya kawaida ya Jumapili, lakini baadaye saa 8 tukio hili limeanza. Mtangazaji, unaweza kuwa shahidi, umeona yaliyotokea humo. Ni mambo mazuri, watu wanafurahi ndani ya Kristo. Wengine wangeweza kwenda kufurahi huko nje ya Kristo, lakini na sisi kama kanisa tuna nafasi ya kufanya matukio ya furaha, kumsifu Mungu wetu tunayemwabudu mahali pamoja, kwa maana ya kanisani. Kwa tukio hili ni tukio la baraka, na pia ningependa kusihi hata makanisa mengine huko waliko wafanye shughuli hizi za ibada hizi za kumwabudu na kumsifu Mungu wetu, na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa. Asante sana.
Naitwa Mchungaji John Simoni Masanyiwa wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania hapa Geita Kalangalala. Ninamshukuru Mungu kwa neema ya ibada ya leo ya tarehe 26 Mwezi wa kwanza 2025. Nimemuona Mungu kupitia swala la sifa, kwa sababu Biblia inaonyesha namna ambavyo Mungu anahitaji sifa. Kupitia swala la kuimba, kupitia swala la kueleza kazi ambazo Mungu amezifanya mbele ya watu na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hatua hiyo Mungu amenifundisha, na mwaka jana akanipatia maono ya kuwa na ibada inayojitegemea kumsifu Mungu kwa njia ya kuimba, ambayo tumeifanya kwa safari ya mwaka mzima. Imetuletea matokeo mazuri. Kwanza, imetengeneza heshima kanisani kwa kuonyesha thamani ya kazi ya waimbaji wanaoifanya kanisani, kwa sababu kuna watu wamehudumiwa na kupona kutoka kwenye magonjwa yao, kutendewa miujiza kwenye mambo ya kibiashara na matatizo mbalimbali kupitia huduma ya kuimba, ambayo Biblia inaieleza kwamba kuna nyakati waimbaji waliweza kuimba kiwango cha Mungu kushuka kutoa huduma kwa watu bila makuhani kufanya kazi yoyote. Na hicho ndicho kitu ambacho tumekuona kwa safari ya mwaka mzima wa 2024 kwamba waimbaji wanaimba, praise wanapata nafasi ya kuimba nyimbo za kuimba sisi sote kwa pamoja, na watu wanaimba kwa kumaanisha mbele za Bwana kwa yale wanayoyaimba, na Mungu anatenda muujiza. Kuna watu wamefunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, kuna watu wamefunguliwa waliokuwa na magonjwa ya muda mrefu, kuna watu wamefunguliwa waliokuwa na biashara, kuna watu wamefunguliwa ambao mahusiano yao yalikuwa yameharibika kwenye familia zao, lakini Mungu ametengeneza mahusiano yao. Na kuna watu Mungu ameibua vipaji ambavyo vilikuwa vimelala kwenye maisha yao havifanyi kazi, leo vipo vinafanya kazi kanisani na vinaonekana. Kwa hiyo ninatoa wito kwa watumishi wa Mungu kwamba nafasi ya ibada ya sifa tunaomba tuipe nafasi. Jambo ambalo linanivutia zaidi ambalo nimekutana nalo wakati ninaendelea na hii ibada ni watoto. Watoto wanajua nyimbo nyingi sana za Bongo Flava. Ukiuliza nyimbo za kina Diamond wanazifahamu vizuri sana. Ukianzisha tu wimbo yeye anaimba maneno yote mpaka mwisho. Lakini nyimbo za sifa, nyimbo za kumwabudu Mungu hawana. Sasa kwenye kipindi kama hivi watoto wanapata nafasi. Umeona mwenyewe tuna watoto, tunaleta watoto kutoka sehemu mbalimbali, tunashiriki pamoja na wao kwenye sifa. Wanapata muda wa kusifu, lakini hayo maneno wanayoyaimba wanayaweka kwenye mioyo yao na yanatengeneza mabadiliko na kuleta furaha katikati ya nyumba ya Bwana, lakini pia hata katika maisha yao wanapokuwa shuleni na maeneo mengine.